Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Aliyekuwa Kaimu Mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania Elia Kibga na Mkurugenzi wa Uandaaji wa Vifaa vya Kielimu Yusufu Kileo wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 10 likiwemo la kuisababishia serikali hasara zaidi ya kiasi cha bilioni 7. Akisoma mashtaka hayo, wakili wa serikali Pendo Tem akishirikiana na wakili Grace Mwanga alidai washtakiwa hao wanakabiliwa na makosa 9 ya kutumia madaraka yao vibaya na moja la kuisababishia serikali hasara ya zaidi bilioni 7. Temu akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mfawidhi Aaron Lyamuya alidai kati ya Disemba 8, 2014 hadi Mei 2017 eneo la Kinondoni, washtakiwa hao wakiwa watumishi wa taasisi ya elimu katika utekelezaji wa majukumu yao waliwateua watu wasio na sifa kufanya marekebisho ya vitabu mbalimbali vya shule ya msingi hadi sekondari. Alidai washtakiwa hao waliwateua watu wasio na sifa ambao ni Arafati Sharifa, Opti Lucas, Queenes Mwasinga, Elias Magusha, Razia Yahaya, Chris Kasalalia, Demetria Hiera, Wilbert Ijumba na Stomini Msaka, kitendo ambacho ni kinyume na taratibu za mwajiri. Temu alidai washtakiwa hao waliwateua watu hao wasiokuwa na sifa kufanya marekebisho ya vitabu vya biolojia kidato cha 6 na cha 5, kemia kidato cha 6, Kiingereza darasa la 3 na kitabu cha Kiingereza kidato cha kwanza hadi cha 4. Alivitaja vitabu vingine ni Najifunza Kuandika kitabu cha darasa la kwanza na 6, kitabu cha jiografia cha kidato cha kwanza, historia kidato cha kwanza hadi cha 6, kitabu cha Kiingereza kidato cha 5 na 6 na kitabu cha fasihi kidato cha 5 na 6. Vyote hivyo vilifanywa kinyume na waraka wa 4 wa mwaka 2014 uliotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia sambamba na mwongozo wa tathmini ya vitabu vya mwaka 2015 wa Taasisi ya Elimu Tanzania, amedai Tem. Katika shtaka la mwisho tarehe na maneno hayo, washtakiwa wote wakiwa watumishi wa taasisi ya elimu kwa uzembe waliisababishia serikali hasara ya zaidi ya bilioni 7. Temu alidai upelelezi bado haujakamilika na aliomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hiyo. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, hakimu mfawidhi Lyamuya alisema washtakiwa hao hawatakiwi kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri lao. Na shauri hilo limeahirishwa hadi Novemba 8, 2023 kwa ajili ya kutajwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.